Endelea msikilizaji na sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole. Tulipokuwa tumeshika katika sehemu iliyopita ni pale ambapo mtaalamu Idi alikuwa amemsimamisha Radhia na kuongea naye mawili matatu, baadaye akaamua kuondoka Radhia na kumwacha akimwambia kwamba bora kutumia muda huu kuangalia familia yako utakuja kunishukuru baadaye. Idi akarudi katika duka lake, ndipo kama onyesho na jamaa yake video za pamoja na picha za Radhia. Akaonekana Idi alikuwa yupo kwenye maumivu makali. Hapo mwenzi akahisi kwamba kuna kitu Idi akikiona anaweza kurejewa na akili, maana alikuwa amepekua kwenye simu yake katika mtandao wa kijamii mpaka alipokuwa amepata akaunti ya waziri wa afya. Hebu ona hii hapa, siku hizi Radhia ni matawi ya juu bana, alisema Abu huku akiwa anampatia simu Idi ambaye aliweza kuona picha ilivyokuwa inamuonyesha Radhia na waziri wa afya. Wakati fulani wa fulani rafiki yangu kipenzi. Kichwa cha habari kikiwa kinasomeka hivyo. Hapo Idi alitamani kukaa chini lakini akawa amejikaza na kuingia dukani. Vipi kaka, kwani kuna tatizo? Maana nimekuona ukiwa unaongea naye pale, simpo vizuri tu baada ya kuachana. Anauliza Abduli, lakini hapa jibu lolote lile, naye anaamua kuondoka zake kuelekea dukani kwake, akimwacha Idi ametulia kama amepigwa na butwa hivi. Kilichoendelea msikilizaji, baki na mimi katika sehemu ya 8 ya msimu wa kwanza wa simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole, iliyotungwa na mtunzi Edgar Mbogo na kusimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix na ndani ya SMX app, na kunaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tuna pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi yetu Asali Haitiwi Kidole. Nyumbani kwa Mzee Makame kule Jang'ombe kwa Sudi, Mzee Makame yupo upande wa uani chini ya mwembe amesinzia kwenye kiti chake cha uvivu. Muksini yuko chumbani kwake anajisomea, kichwani mwake akiwa anapanga kuanzia Jumatatu, siku ambayo shule inafunguliwa, aongeze juhudi za kusoma kama ilivyokuwa ameshauriwa na baba yake. Midaima Mama Mariam alikuwa chumbani kwake amejilaza tu kitandani, usingizi umegoma, machozi yamekauka, kilio hakitoki tena. Anawaza kuhusu maisha ya binti yake baada ya kuachika. Anawaza juu ya binti yake huko aliko atakuwa katika hali gani. Mama Mariam anakumbuka jinsi alivyokuwa amemsimanga Radhia kipindi ameachika, kwa kutoa ushahidi wa uongo na shutuma mbaya kwa Radhia kwamba amepoteza uwezo wa uzazi kwa sababu ya utoaji wa mimba na kwamba alijifanya mwema kumbe alikuwa anatembea kwa siri na wanaume. Mama Mariamu anaona wazi aibu iliyoko mbele yake, maana sababu ya binti yake kuachika ipo wazi kabisa. Tena ipo hadharani kabisa, kila mmoja alikuwa anajionea bila kificho. Ni ulevi na uzinzi, yani kutoka nje ya ndoa kwa maana ya uchepukaji. Mama Mariamu anajipa moyo kuwa utofauti wa binti yake Siwema na Radhia ambaye ni binti wa mke mwenzie ni kwamba Siwema ana kazi yake, hivyo haturudi nyumbani, badala yake ataenda kutafuta chumba na kuishi huko. Wakati huo chumbani kwa kina Mariamu mambo ni tofauti kidogo. Sasa tunaona Mariamu na Zura akiwa anatazama simu zao wakikodolea macho picha kwenye mtandao wa kijamii inaonyesha dada Radhia akiwa na kijana mtanashati ambaye ndiye mwenye kuposti ile picha ambayo kwa lisali moja tayari ilikuwa imeshafikisha maoni 2000 na like zake 10,000. Lakini wala hawaendani. Afadhali kama dada Radhia naye pia angekuwa ni mweusi kama sisi hivi, ndio angekuwa ameendana labda. Anasema Zura, lakini Mariamu anaongea la kwake. Usikute tayari wameshafanya hawa. Wewe unadhani jana alikuwa amelala wapi? Si unaona huyu mwanaume alivyokuwa ameandika eti ilikuwa ni siku nzuri. Anasema Mariamu ambaye alionyesha wazi kwamba hakupendezwa na upamoja wa wawili wale kwenye ile picha. Alafu mama mdogo anajua kabisa kwamba Radhia dada na huyu mwanaume. Alisema Zura kuka na bofya na kutazama maoni ya watu yaliyokuwa yametolewa kwenye picha ile ambayo ilimuonesha Radhia akiwa katika furaha kweli kweli. Zura anasoma maoni kadhaa, yalikuwa ni maoni ya watu kutoka nje ya nchi. Huku wenyeji wa pale kisiwani walikuwa ni wachache, tena ni watu maarufu na viongozi, huku maoni yote yakimsifia Edgar na kumpongeza. Hongera bro, nasubiri mwaliko. Alikuwa ni maoni kutoka kwa mwanamuziki fulani hivyo Marekani mwenye asili ya nchi ya Bogorendi. Mmependezana sana, mpeleke nyumbani akapakwe poda ya dhahabu hiyo. Hii ilikuwa ni comment ya mwanamitindo maarufu wa Uingereza, naye pia asili yake ni nchini Bogorendi. Kupakwa poda ya dhahabu ni utamaduni wa watu wa Mbogolendi, pale ambapo mwanamke aliyeolewa anapokuwa ameingia kwa mara ya kwanza, huwaga unaandaliwa unga wa laini wa dhahabu halisi kabisa na kupakwa mwili mzima. Ni tukio ambalo huambatana na tafrija fupi. Hii ni mbali na harusi kabisa, ambayo pia hupangwa kwa tarehe yake, na utamaduni wao hufunga ndoa za kimila tu. Wa kupakwa unga wa dhahabu atakuwa yeye, alisema Zura kwa sauti ya kubeza iliyokuwa imeambatana na wivu na chuki ndani yake, lakini bado anasoma maoni mengine. Balozi Edgar, karibu Zanzibar. Kwenye wanawake wazuri unaruhusiwa kuoa wanne. Yalikuwa ni maoni ya mfanyabiashara mmoja maarufu sana anamiliki vituo vya redio na televisheni binafsi.
Ni kama ilizidi kumchukiza Zuhura ambaye aliamua kuachana na maoni yale na kutafuta moja kati ya video ya ngono na kuanza kuitazama huku akiwa anaweka earphone masikioni katika sikio moja. Hivi Zuhura, na Siwema atakuwa na ligari huko? Anauliza Mariamu ambaye bado alikuwa anaendelea kutazama maoni kwenye picha ya Radhia na Edgar. Hapo ni kama Mariamu alikuwa amemzindua Zuhura toka kwenye usahaulifu huo. Kweli dada, kweli najua toka ameondoka hapa hatujawasiliana naye au tena nyumbani kwake. Anashauri Zuhura, lakini haikuwa sawa kwa Mariamu. Hivi unajua aibu yake wewe? Kila mtu kama ameshaiona video yake, labda tusubiri giza liingie. Anasema Mariamu ambaye anaweka earphone sikio lake la kushoto kisha anabofya bofya kati ya video za ngono alizokuwa amezihifadhi kwenye simu yake. Kinafuatwa kimya kirefu, wote macho yapo kwenye simu ku taratibu, kila mmoja akiwa anajifunika na shuka na kutia mkono kwenye nguo yake ya ndani na kuanza kujipapasa kitumbua bila kutazama pembeni kuona mwenzie anafanya nini. Kazi sana. Mida hii Radhi alikuwa yuko ndani ya daladala pamoja na mama yake wanaelekea nyumbani, ukiachilia mifuko ambayo alikuwa ameishika mikononi pamoja na kuku wawili wakubwa. Pia mizigo yao mingine ilikuwa iko juu ya gari kwenye kibebeo. Ndani ya gari Radhia anaona idadi kubwa ya watu wakiwa wanatazama simu zao, huku pia wakiwa wanamtazama yeye kama vile walikuwa wanashabisha kitu fulani hivi. Sio tu Radhia, ila hata mama yake pia inampa wasiwasi, wanaingiwa na shaka isije kuwa wanahusishwa na video za Siwema. Lakini jambo la utofauti ni kwamba kila aliyemtazama Radhia, iwe ni mwanaume au mwanamke, alijaribu kujitabasamlisha tu, na baadhi ya watu walikuwa wanaona kwamba wanamfahamu japo hawakuwa na mazoea. Walijaribu kumsemesha. Radhia, siku hizi huonekani? Hilo lilikuwa ni swali kutoka mwanaume mmoja aliyekuwa amesoma naye sekondari miaka 5 iliyopita. Hapo Radhia angeficha wasiwasi na mashaka yake na kujibu, niko busy kidogo, lakini hata hivyo mbona natembea sana tu. Jibu la Radhia lingeongeza maswali mengine. Au ndio maandalizi ya ndoa? Swali hili lingetoka huku watu kadhaa wakiwa wanaonyesha nyuso za kutabasamu. Ni wazi walikuwa wanahitaji kusikia jibu. Inamshangaza Radhia ambaye anamtazama mama yake kwa macho ya mshangao, ambaye pia anaonekana kushangaa. Ni wazi anajiuliza zilikoanzia habari za harusi, ikiwa huyo mwanaume mwenyewe hajasema lolote ile kuhusu mahusiano yao, kama ni uchumba au urafiki wa muda mfupi au amepeana burudani tu kwa bahati mbaya. Radhia anajikaza na kutoa jibu. Niombe tu heri, pengine nikaolewa, alisema Radhia bila kuweka wazi, japo ilikuwa ndio mwisho wa maswali, lakini watu hawakuacha kumtazama Radhia huku akitazama simu zao, kitu ambacho Radhia kwa sasa hivi hakukifikiria sana. Ila aliwaza kuhusu maneno ya yule mwanafunzi mwenzio wa zamani kwamba ameotea tu au amesikia sehemu kuhusu yeye na Edgar. Safari ilikuwa ndefu kwa Radhia, lakini ilifikia mwisho wake pale kwa Mchina mwanzo, kisha wakawa wameshushiwa mizigo yao na wakawa wamekodi mkokoteni na kuelekea zao nyumbani kwao, ambako walipita mitaa miwili kutoka kwa Mchina mwanzo, wakikatiza gombani tumbo la shimo kabla ya kuibukia Jang'ombe kwa Sudi, ambapo waliingia nyumbani kwao wakiwa wamemkuta Zara akiwa anacheza na watoto wa kaka yao na yule wa dada yao Siwema, mtoto mdogo Khadija. Radhia anawapatia zawadi za pipi watoto wote, kisha wanaingiza mizigo ndani, alafu wanaingia chumbani kwake na kujilaza kitandani, akimwacha mama yake akiwa anaelekea upande wa uani kutoa taarifa ya manunuzi kwa mume wake. Ukijulisha kina Mariamu kwamba kesho kuanzia asubuhi mapema kutakuwa kuna maandalizi ya vyakula, kwamba tutakuwa na ugeni. Mama Mariamu nitamueleza mimi mwenyewe, maana kutokana na kilichotokea sijui kama hata kumalizia sila zake zote yule, alisema mzee Makame kwa sauti ya chini. Wakati huo huko chumbani kwa Radhia, Radhia mwenyewe alikuwa anajiandaa na kwenda kuoga. Alioga akiwa anakumbuka jinsi alivyokuwa ameoga kwa mara ya kwanza na Edgar jana usiku, jinsi Edgar alivyokuwa anampitisha dodoki sehemu mbalimbali za mwili wake na jinsi alivyokuwa anahisi utamu wa kuogeshwa, akitamani mida hii angelikuwa anaoga bafuni kwa Edgar. Radhia haachi kukumbuka mara ya mwisho leo asubuhi alivyokuwa ameoga na Edgar kule nyumbani kwake, na pia akakumbuka kilichokuwa kimetokea wakati wa kuoga. Hapo anajikuta anapeleka mkono wenye dodoki kwenye kitumbo chake na kuanza kutembeza taratibu kabisa kwenye eneo lenye vinywele vilivyokuwa vimeanza kuota. Radhia anaendelea kujisafisha huku akiwa anakumbuka kila kitu kilichotokea bafuni asubuhi ya siku ile. Yaani kuanzia alipoanza kuchezewa kunde kwa kichwa cha mwiko uliokuwa umesimama vyema, huku amesimama chini ya bomba la maji ya juu yaliyokuwa yanamwagikia, alipokuwa amepanuliwa mguu mmoja na kuruhusu dudu kuingia ndani ya chungu chake cha asali. Inabidi niongeze usafi ili aendelee kulilamba huku. Anawaza Radhia huku akiwa anajisafisha kwa umakini kwenye kitumbo chake. Radhia akaendelea kuwaza mambo ya jana mpaka anapomaliza kuoga na kuingia chumbani kwake na kuanza kujikausha maji mwilini akitumia taulo lake la zamani. Licha kuwa na fedha nyingi alizokuwa amepewa na Edgar, lakini hakununua taulo jipya. Kichwani mwake alikuwa anakumbuka alivyokuwa amefutwa maji na Edgar. Muda wote tabasamu lilikuwa limetawala usoni mwake.
Radhia anajilaza kitandani akiwa amejifunga upande wa kanga, kichwani mwake ikimjia picha ya kitu kilichokuwa kimetokea juu ya kitanda kikubwa chumbani kwa Edgar. Anakumbuka jinsi Edgar alivyokuwa amempanua mapaja na kuanza kulamba asali ya chumvi kwa ulimi wake. Radhia alipokuwa amekumbuka hilo, akamepania kujifunza zaidi kulamba mwiko ili aweze kumrudisha mpenzi wake kama yeye alivyokuwa ameburudishwa. Radhia anakumbuka jinsi alivyokuwa amelamba kisima cha shambani kwa bibi huku yeye akiwa anashindwa kulamba mwiko. Radhia anaweka kidole gumba mdomoni anajaribu kukinyonya. Labda kama ingekuwa ndogo kama kidole ndio ningeilamba vizuri. Ajisemea Radhia kwa anajicheka kidogo. Lakini atanifundisha taratibu tu. Anasema tena Radhia ambaye sasa anakumbuka jinsi dudu ya Edgar ilivyokuwa imeingia kwa mara ya kwanza kwenye kitumbo chake na kuisikia ikiwa na kuna kunde yake na kuta za kisima cha shambani kwa bibi, huku ndani ikienda kugusa sehemu fulani hivi ambayo ilikuwa inafanya aanze kupiga kelele za utamu bila hata kutegemea. Hakika hakuwahi kabisa kufikiria kuwa ipo siku atakuja kusikia wadudu kwenye kitumbo chake kama ule alikuwa amesikia wakati akiwa anapeana dudu na Edgar. Kiasi cha kutamani leo aende akapewe tena na kisha kulala kifuani kwa Edgar mpaka asubuhi kama ilivyokuwa jana. Mpaka hapo Radhia alikuwa anahisi kwamba majimaji ya utelezi alikuwa anaanza kuchomoza kwenye kitumbo chake. Akaamua kupotezea mawazo yale ya dudu kwa kufungua simu yake, ambapo anakutana na ujumbe, nipo nyumbani sasa hivi, usisahau kumwambia Max anaja mazoezini. Radhia akatabasamu kidogo kanaandika ujumbe, yeye ndiye ambaye kaniambia nimsindikize mazoezini, hivyo hata usijali tena tunakuja wote. Alijibu Radhia na kukaa akiwa anasubiri jibu, jibu ambalo halikutokea mpaka anapitiwa na usingizi. Naam, kijana Idi Kiparago bado alikuwa dukani kwake anawaza cha kufanya ili kumwachanisha Radhia na mwanaume aliyekuwa naye, mwanaume ambaye inasemekana ni balozi wa nchi ya Mbogoland. Idi ambaye hawazi kuhusu mke wake mkubwa yani Ashura, wala hawazi kuhusu mke wake mdogo, yeye anawaza kuhusu Radhia tu, ambaye ameweza kusema naye karibu na kumuona jinsi anavyopendeza jamani, kiasi cha kujiuliza kwa nini hakuwahi kugundua kuwa mke wake huyu wa zamani ni mzuri kiasi kile. Na kitu ambacho kilimuumiza zaidi ni kujiamini kwa Radhia, ambaye leo alikuwa anaongea naye huku akiwa anamtazama usoni na kupepesa macho wala kumuonea aibu, kitu ambacho kilidhihirisha kuwa sasa sio yule Radhia ambaye alikuwa anamsimanga na kumnyanyasa anavyotaka mwenyewe. Asa njia pekee ni kumwachanisha na huyo mwanaume anayempa kiburi. Na ili nifanikiwe lazima nimfitinishe na huyo mwanaume. Anawaza Idi ambaye kiukweli toka alipokuwa amefungua duka lake asubuhi bado hajafanya biashara yote ile. Nyumbani kwao nimekwama, labda nijaribu kwa huyo mwanaume mwenyewe. Na sehemu ya kumpatia ni jioni wakati anatoka mazoezi. Alijisemea Idi kwa akiwa anacheka tabasamu mwanana lenye muonekano wa ushindi. Saa 10:30 nyumbani kwa mzee Abedi Makame kule Jang'ombe kwa Sudi, Mama Mariam anainuka kutoka kitandani na kuelekea nje, ambako anamkuta Maradhi akiwa anachambua mchele. Hapakuwa na mtu mwingine yote yule pale nje, sio watoto wala Zahara. Wakati tayari Mama Mariam alikuwa ameshaoga na kuondoa uchovu aliokuwa nao kwa kulala kutwa nzima. Pia alishaongea na mume wake kijana kuhusu mambo yanayokuwa yanaendelea, yani kuhusu Siwema na pia kuhusu ugeni wa kesho. Katika vitu ambavyo mzee Makame alisisitiza ni kwamba wanahitaji kuwa watulivu, haina haja ya kumsema Siwema kwamba ambaye ameshajifunza na ameshajua lipi baya na lipi zuri. Cha msingi wafahamu kwamba aibu ya Siwema ni aibu ya familia nzima. Kikubwa ni kujaribu kuiweka familia kwa kuwa kitu kimoja na kuwasisitiza watoto wake waache utenganifu. Mama Mariamu anamuonea aibu Mama Radhia, japo anafahamu kuwa mke mwenzie hakuwa na tabia kama zake. Wala Radhia hakuwa na tabia za kusimanga wala hata kufurahia matatizo ya mtu mwingine. Mbona peke yako? Radhia yuko wapi? Anauliza Mama Mariamu huku akiwa anakaa kwenye mkeka na kuchukua ungo mwingine. Maana hakuwa na la kuuliza, maana tayari alishajua kuhusu ugeni wa kesho, tayari alishaambiwa na mume wake. Ametoka na wadogo zake, akirudi ataendelea tu, alijibu Mama Radhia. Mzee Makame niambia umeenda kuwajulisha akina Mariam, mbona siwaoni? Akauliza Mama Mariamu akiwa anachukua ungo na kuchota mchele kwa ajili ya kuanza uchambuzi wa mchele huo. Niliona amepumzika nikasema kwamba niwaache kwanza, nitawajulisha baadaye. Isitoshe haitakuwa vizuri maana Radhia ametoka alafu nikiwaambia watajisikia vibaya. Hapana, ungewaambia tu kutokuwepo kwa Radhia hakuwazuii kufanya kazi. Ugeni wenyewe ni wetu sote, alisema Mariamu na kumshangaza kidogo Mama Radhia. Kimya kifupi kinapita kisha Mama Radhia anavunja ukimya. Dada, hivi umejaribu kuwasiliana na Siwema toka alipokuwa ameondoka asubuhi? Anauliza Mama Radhia. Hapana, sijampigia, mimi mwenyewe nilikuwa nimelala kutwa nzima, anasema Mariamu. Na wakati huo huo wanaona akina Mariam wakiwa wanatoka nje, macho mekundu. Jitahidi umpigie simu maana haifai kumwacha peke yake katika wakati kama huu, anasema Mama Radhia, huku wote wakiwa wanaendelea kuchambua mchele. Hapo ni kama Mariamu alikuwa amekumbuka kitu, anawatazama kina Mariamu ambao ni kama alishikwa na butwa, sijui kwa kuona mchele mwingi au kwa kuona mama zao akiwa wanaongea vizuri na kushauriana kuhusu Siwema.
Mariamu, hebu nyie andaeni ngano ya mikate na mandazi hapa. Kesho kuna ugeni, alafu saa moja moja hivi mwende mkamtazame dada yenu nyumbani kwake, maana hakuna aliyewasiliana naye toka alipokuwa ameondoka saa zile. Alisema Mariamu, na hapo Zura anaingia ndani na kurudi na fuko la unga wa ngano na beseni la kukandia ngano ile, ambayo ndani yake kulikuwa kuna viungo vya kuchanganyia kwenye ile ngano, ambayo ilikuwa inabidi itoe vitafuno vya aina mbalimbali kuanzia chapati, mandazi, mikate, vileja na vinginevyo ambavyo vitahitajika katika ugeni ule. Jamani, sioni kina Hadija ameenda kucheza mtaa gani? Anauliza Mama Mariam wakati wakiwa wanaendelea na maandalizi. Wametoka na Lazia maana walikuwa wanacheza na Zahra, akaona kwamba aondoke nao kwa pamoja. Alisema maradhi ya pasipo kuelezwa walikuwa wameelekea wapi ili kuepusha maneno. Mariam na Zura walitazamana kwenye zana wakiwa wanashangazwa na kitendo cha Radhia kutoka na watoto wale ambao wao ndio wenye jukumu la kuangalia na kutoka nao. Hii ilikuwa ni utaratibu waliokuwa wamejiwekea kutokana na maslahi waliokuwa wanayapata kutoka kwa wazazi wa watoto wale, yani dada na kaka yao. Hata Mama Mariam pia alitulia kwa muda akiwa anatafakari jambo lile. Ukweli ni kwamba haikuwahi kutokea Radhia au wadogo zake wakawatenga wenzao kama ambavyo akina Mariam wanafanya. Ila hawakutegemea kama Radhia atafanya hivi sasa baada ya matendo ya wazi kabisa ya watoto hao. Wanaendelea kufanya maandalizi ya mchele, ngano, huko akiwa anashauriana hili na lile. Mama Mariam akikumbusha kwamba kesho mapema walete samaki kwa ajili ya wageni. Ukweli hata mzee Makame alipokuwa amesikia anaongea kwa amani, akaenda kukaa pale kibarazani na familia yake, huku naye pia akitoa mapendekezo yake. Kwa kuwa wageni ni wa heshima, japo hawaji kwa ajili ya uchumba wala ndoa, ila wanakuja kama rafiki zetu, basi tutawalika watu wachache wa jirani hapa pamoja na mzee Faki yule. Alisema mzee Makame na mke mkubwa kaunga mkono. Shughuli zinaendelea huku akiwa wanaongea na kucheka kwa pamoja, wakishauriana, wanataniana na kufurahi kwa pamoja. Hakika ungewaona ungefurahi na kuamini kwamba pasingetokea tena mgogoro wote katika familia ile ambayo ina wake wawili na watoto 7 na wajukuu 3. Ongezani simulizi tunaisha, lakini bado mambo yanayokuja ni moto wa kuotea mbali. Baki na mimi, nitakujuza tu kwa urefu zaidi. Saa 11:45 ilimkutia Idi akiwa anaingia viwanja vya Maisala ambapo palikuwa pana watu wachache. Ni kwamba kulikuwa kuna timu ya jeshi la polisi ambayo ilikuwa inaendelea na mazoezi toka siku iliyopita, yani Alhamisi. Idi akawa ametazama kwa mbali kana muona Muksina akiwa ndani ya dimba anacheza mpira wa kikapu. Idi pia aliweza kumtambua Edgar katika wachezaji waliokuwepo ndani ya uwanja. Pia Idi aliweza kumuona Radhi aliyekuwa yuko nje ya uwanja na watoto wanne, yani Dhahala na wenzake wa kina Hadija, ambao walikuwa wameshikilia vitu fulani hivi vyakula kama vile ice cream na pipi na biskuti. Huku Radhi akionekana kuwa ni mwenye furaha sana, mara kwa mara akitabasamu au kucheka kabisa wakati macho yake akiwa anatazama mchezo ambao ulikuwa unaendelea. Toka lini anaupenda mpira huyo? Ni ujinga tu. Huyu jamaa anambadilisha sana Radhi, sijui hata amemfanya nini yani. Aliwaza Idi ambaye anawaza haraka haraka cha kufanya, mwisho anapata wazo la kusubiri mpira uishe ili aone uwezekano wa kukutana na Edgar na kuongea alichopanga kuongea naye, akiamini kuwa inaweza kuwa ni mwisho wa penzi ili jipya linalompa furaha mke wake wa zamani. Hivyo basi Idi anatafuta sehemu nzuri ng'ambo ya barabara na kukaa na baskeli yake, huku macho akielekeza uliko uwanja ambako alimuona mwanaume ambaye sasa ndiye mpenzi wa Radhia akiwa anacheza kwa umahiri mkubwa sana mchezo huo, umahiri ambao ulikuwa ni chukizo kwa Idi. Kwa nini asilisukuma livunje miguu ilijibwa? Anawaza Idi ambaye sasa alikuwa amesahau kabisa kisa cha kumfukuza mke wake nyumbani tena kwa talaka 3. Yeye mawazo yake alikuwa ni kuhakikisha Radhia anakuwa wake hata kama ni mchepuko, maana asingeweza kumuoa tena. Kazi sana. Yap, Siwema sasa anaamka na kuona muda umeenda sana. Anatazama simu yake, pengine angepigiwa na mtu yoyote yule. Haoni simu yoyote. Anahisi dunia imemtenga. Amebakia peke yake. Kwa maana hata wadogo zake pia hakuweza kumpigia simu kumuuliza anaendeleaje. Siwema anaona sasa yuko kwenye hali ngumu kuliko hata Radhi ambaye angalau alisimama na mama yake kuliko hata yeye ambaye sio mama yake wala wadogo zake. Hakuna aliyemtafuta. Achana marafiki wengine ambao wasingependa kile ambacho alikuwa amekifanya, ila hata Amina ambaye alimtongoza kwa ajili ya Said naye pia hakutaka hata kumpigia simu. Siwema anauona urafiki wa Amina kwamba ni wa uongo, hasa anapokumbuka jana usiku ambapo yeye pamoja na wakina Said walikuwa wamemwacha pale Bwawani Hotel, akizalilika kutokana na mapombe aliyokuwa ameyakunywa kwa hasira za kumuona Radhi pale Bwawani Hotel, na ndiye mtu ambaye baadaye alimkodia gari na kumrudisha nyuma. Ni wazi aliona kwamba anaelekea kudhalilika zaidi. Kwa hiyo ni wazi Radhi ni mwema kwake licha ya alikuwa ametokea, lakini alijali undugu wao na kuamua kumsaidia kumwepusha na aibu. Lakini inakuwaje itokee hivi huku wengine wanafurahia maisha yao? Anawaza Sasa Siwema kwa kusanya kila kilichokuwa chake, yani kuanzia nguo zake na vyombo vya jikoni ambavyo vilikuwa vinamhusu, kisha anatulia kusubiri giza ili aanze kuelekea nyumbani kwao. Saa 12:30 mazoezi yalikuwa yanamalizika, wachezaji wakiwa wanaagana kabla ya kutawanyika. Wengi wakionekanika kutamani kutumia muda wao kuongea na Edgar, lakini nafasi inakuwa finyu sana. Lakini wanaishia kumtazama kijana akiwa anawasogelea Radhia na watoto. Hujambo Hadija. Anamsalimia Edgar huku akiwa anamshika kichwa Hadija. Radhia, Zahara na Muksini wanashangaa sana. Edgar amemjuaje Hadija? Sijambo, asalamu alaykum. Anajibu Hadija kwa sauti yake ya kitoto. Alaykum salam. Alijibu Edgar ambaye alikuwa amevalia bukta na t-shirt maalum za kuchezea mchezo huu wa mpira wa kikapu zilizokuwa zimemkaa vyema sana, huku miguuni mwake akiwa amevalia viatu vizuri aina ya raba. Edgar anamtazama Radhia ambaye anatabasamu kwa aibu. Twende pale tukapata juisi kabla hajaondoka. Alisema Edgar akiwa anamnyanyua Hadija na safari ikawa inaanza. Mie nataka urojo. Alisema Hadija kwa sauti yake ya kitoto. Imekaje hiyo? Na inapatikana wapi? Akauliza Edgar akiwa anamtazama Radhia. Kwa hapa labda kwa Mchina Mwanza au Darajani kule. Alijibu ni Muksini. Okay, basi mtapitia huko, ngoja mimi nimwite dereva apeleke. Alisema Edgar huku akiwa anaomba simu yake ambayo ilikuwa ipo kwenye begi lake dogo alikuwa amebeba Zahara. Aliyempatia simu ni Radhia mwenyewe ambaye alikuwa amefungua zipu na kuitoa, kisha akampatia Edgar ambaye alipokea na kupiga kwa dereva wake huku akiwa anaelekea kwenye baa iliyokuwepo ng'ambo ya barabara. Edgar anamaliza kuongea na simu huku akiwa ameshafika sehemu ya mauzo ya ile baa ambayo ilikuwa ni tofauti na baa za sehemu nyingine. Hapa kinapatikana kila kitu, yani vinywaji vyenye ulevi na visivyo na ulevi, pia vyakula vya kila aina, na sehemu zikiwa zimetenganishwa, yani ukumbi wa ulevi na ukumbi wa vyakula, sehemu ambayo wao wanaenda kukaa na kusubiria maagizo yao ya juisi na ya bungo na ile ya miwa. Dakika chache baadaye kila mmoja alikuwa ameletewa alichokuwa ameagiza. Wanakunywa kwa wanaongea na kucheka kwa furaha sana, sio kwa Radhia na Edgar pekee, ila ni kwa kila mtu kuanzia Muksini mpaka Hadija mwenyewe, wote walikuwa wanaonekana kufurahia sana. Kilichokosekana ni uhuru kwa Edgar na Radhia ambao hawakuweza kuongea kuhusu penzi lao, kitu ambacho Radhia alikuwa anatamani sana kupata muda wa kufanya hivyo. Maana ni kama alikuwa anatamani mambo ya jana ajirudie tena. Muda wote kijana Idi Kiparo alikuwa ametulia mita kadhaa kutoka pale kwenye ile baa, amekaa juu ya basikeli yake anawaza, anawatazama tu kwa macho ya chuki akitamani kama angelikuwa ni mhudumu angeweza hata kuwawekea hata sumu kwenye vinywaji vyao wote wafe kwa mateso. Dakika 20 baadaye Idi anaona kuna gari dogo jeusi linakuja na kusimama nje ya ile baa, kisha wote wanainuka. Aya, kumbe huyu fala ameagiza gari liwafuate. Alijilaumu Idi ambaye alizania kwamba Edgar anaenda kupanda gari, lakini wacha nikajaribu tena kuongea na Radhia. Anajisemea Idi ambaye anaendelea kutazama tu upande wa baa. Naam, inakuwa ni tofauti na alivyokuwa amefikiria, maana alimuona Radhia na wadogo zake wakiwa wanaingia kwenye gari pamoja na Muksini amebeba mpira kwenye dalili zote za upya, kisha gari linaondoka likishika uelekeo wa mjini. Saa 1:15 tayari Mariam na Zura alikuwa ameshamaliza kuandaa unga wa ngano akiwa amegawanya katika makundi kadhaa kutokana na kile ambacho wanahitaji kutengeneza, kama ni chapati au mandazi, mikate, visheti na vinginevyo. So iliawa walikuwa wanaelekea Mombasa kwa dada yao Siwema kama alivyokuwa ameagiza na mama yao, kwenda kumtazama dada yao huku njiani wakiongea na lile. Hivyo wageni wanakuja kufanyaje hapa? Anauliza Zuhura akimaanisha kama wanakuja kuleta barua au vinginevyo. Baba aliagiza urafiki yake Mu aje wamfahamu. Anajibu Mariam, lakini baba aliagiza urafiki yake Mu aje wamfahamu. Anajibu Mariam, lakini bado Zuhura hajalizika na jibu lile. Sijui kwa nini wanamng'ang'ania sana, kwani hawajui kama anatembea na dada? Anauliza Zuhura akiwa anaonyesha kutokupendezwa na jambo fulani hivi. Kama sio ujio wa mgeni kesho, basi ni urafiki wa Radhia na urafiki yake na Mu. Na mabinti wawili wa mzee Makame wakiwa wanakaribia stendi ya kwa Mchina Mwanzo, mara wanamwona Daka ameongozana na msukuma mkokoteni alikuwa amebeba mizigo mbalimbali vikiwemo masufuria na mabegi ya nguo. Dada yule, alisema Mariamu, huku wote wakiwa wanamtazama Siwema ambaye alikuwa mita chache mbele yao. Asalamu alaykum. Wanasalimiana dada yao ambaye anaonekanika kunyongea kwa kiasi kikubwa sana tofauti na wanavyomfahamu. Alaykum salam. Anaitikia Siwema na wakina Mariamu wanampokea mkoba wake. Vipi baba, mmemwacha nyumbani? Anauliza Siwema huku anatembea kuelekea nyumbani wakiwa nyuma ya msukuma mkokoteni aliyekuwa anaongoza safari. Ndio, amekaa na wakina mama kibarazani pale. Wanamalizia kuchambua mchele wa kesho. Anajibu Mariamu akiwa anamshtua kidogo Siwema. Kesho kuna nini? Anauliza Siwema kwa mshangao na mshtuko. Anakuja yule rafiki yake Mo kumsalimia baba. Alijibu Mariam, rafiki yake au haro Radhia? Si waseme tu ukweli. Wameamua kumwachia Radhia awe na wanaume sio? Alisema Siwema akionekana kuchukizwa na jambo hilo.
Kinafuata kimya kifupi huku akiwa anaendelea kutembea, kila mmoja akiwa na wazo la kwake. Siwema anawaza kuhusu Radhia. Ni kama anaishi maisha ya furaha kuliko kipindi kingine chote kile, na mbaya zaidi ni kwamba Radhia anaishi kwa furaha kipindi ambacho yeye anaikosa amani moyoni mwake. Pia Siwema anawaza namna jinsi atakavyokuwa amekaribishwa na baba yake ambaye anamfahamu kwamba apendagi ujinga mdogo mdogo, hivyo angepokelewa na maneno mazito ambayo yangemkosesha hamu ya kula kwa wiki nzima. Japo yaliyomkuta yanatosha kumnyima hamu ya, yaani kuachia kwa talaka tatu na kufukuzwa kazi kwa wakati mmoja. Naam, Idi anamtazama Edgar ambaye anakimbia taratibu kupandisha kilima kuelekea maeneo ya ngazi 100 na anamfuata nyuma akiwa na basikeli yake. Anapofika maeneo ya kilimani anakuwa ameshamfikia pia. Samahani kaka, mambo vipi? Anasalimia Idi ambaye alikuwa anaendesha basikeli yake pembeni ya Edgar aliyekuwa anakimbia taratibu. Poa, tuniaje? Anaitikia Edgar kwa anaendelea kukimbia taratibu. Poa kama sio poa, naomba tuongee kidogo, alisema Idi. Na hapo Edgar akasimama kabisa ikiwa ni umbali wa mita kama 50 kutoka ilipo nyumba anayoishi. Ya, niambie kuna issue? Anauliza Edgar kwa anamtazama Idi kwa macho ya tahadhari. Bro, nimeona nikufuate moja kwa moja kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzangu. Sijaona kama itakuwa ni vyema kama nikikuacha bila kukuambia. Alisema Idi kwa sauti ya utulivu ikiwa imejaa busara na hekima sana. Ilimshtua kidogo Edgar ambaye aliamua kujikaza kidogo. Okay, nakusikiliza bro. Alisema Edgar huku moyoni mwake anajiuliza kitu gani huyu jamaa alikuwa anataka kumueleza. Sikiliza kaka, nimekuona upo karibu na mwanamke fulani hivi anaitwa Radhia. Ukweli ni kwamba hakufai kabisa hata kidogo. Ni vyema ukaachana naye tu kwa kulinda heshima yako. Alisema Idi ambaye alikuwa amepania kuongea vitu ambavyo vitamfanya Edgar amwache Radhia mara moja. Kivipi yani unaweza kunifafanulia? Akauliza Edgar kwa kumtazama Idi usoni. Idi akatazama pembeni akikwepa macho ya Edgar. Kwanza kabisa ameachwa na mume wake kwa sababu ya tabia mbovu, yani ni malaya wa kutupa yule. Pia na tabia zote za ajabu. Hasa upende sana kutoa mimba. Akaeleza Idi. Edgar anatabasamu kidogo, tabasamu ambalo Idi anaona kama vile lina dalili ya kijana huyu kutokuamini alichokuwa anaelezwa. Kuna tabia nyingine ambayo umesahau? Anauliza Edgar huku akimtazama Idi. Isitoshe ni mke wa mtu, mke wa mtu bado yule, maana mume wake alimpatia talaka mbili tu. Hivyo inaweza kuletea kashfa sana kutembea na mke wa mtu. Anaeleza Idi. Hapo Idi anamshuhudia Edgar akiwa anacheka kicheko kikubwa sana. Kuna kitu hujui. Ni kwamba Radhia ameachika na mume wake kwa talaka tatu. Na kosa sio malaya la kutokushika mimba, kitu ambacho mume wake hajakifanyia uchunguzi ili kujua mwenye tatizo ni nani. Na mume wake aliacha kufanya hivyo kwa sababu tayari ana watoto wawili kwa mke wake mkubwa. Alisema Edgar kisha kama ameanza kukimbia kuelekea nyumbani kwake. Ilimvuruga Idi ambaye alijikuta anajawa na hasira. Alitamani kumkimbilia Edgar na kumshushia kipigo, lakini miili yao ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani endapo kama angekutana na ngumi moja tu ya kijana huyu, hakika angeokotwa na watu wanaojihimu asubuhi. Unadhania kwamba utamchumbia Radhia kirahisi namna hiyo? Kwa taarifa yako, unaingia mkenge. Alinong'ona Idi ambaye anageuza na basikeli yake na kurudi michenzani, huku kichwani mwake akijaribu kutafakari baadhi ya maneno ya Edgar. Kitu ambacho mume wake hajakifanyia uchunguzi ili kujua mwenye tatizo ni nani. Na mume wake aliacha kufanya hivyo kwa sababu tayari ana watoto wawili kwa mke wake mkubwa. Baadhi ya maneno ambayo yalijirudia kichwani mwa Idi, ina maana Radhia amekaa na kumsimulia kila kitu huyu mpuzi wake, si ndio? Alijisemea Idi ambaye anaendesha basikeli kwa spidi akishuka mteremko kuifuata kuitafuta Maisara. Japo hakuwa na uhuru sana kutokana na kumfikiria dereva na muda wake, lakini Radhia na wadogo zake wote walionekana kuwa katika furaha kubwa sana. Muda wote wakiwa huko njiani, hata wakiwa wamenunua chips na urojo, mishkaki na vitafuno vingine, kisha wakarudi kwenye gari na safari ya nyumbani kaanza. Njiani Radhia alikuwa ameketi siti ya nyuma na watoto, huku Moksini akiwa kwenye siti ya mbele akiwa amepakata mpira wake mpya. Radhia alikuwa anawaza na kuvuta picha namna alivyokuwa anatazamana na Edgar, huku akishindwa kuongea chochote kile, alijikuta na tabasamu. Tukija kwa upande wa Siwema na wadogo zake wanafika nyumbani, wanamkuta mzee Makame akiwa anaongea na wake zake huku akiwa anacheka na kufurahi kwa pamoja. Furaha ambayo Siwema alitafsiri kwamba ni furaha ya ugeni wa kesho. Ugeni ambao yeye Siwema anaufahamu kabisa kuwa licha ya kuwa ni ugeni wa rafiki wa Muksini, lakini yeye anafahamu kwamba kijana huyo ni mpenzi wa Radhia na amemuona kwa macho yake mwenyewe akitoka usiku na Radhia hakurudi nyumbani usiku ule. Siwema anaona mama zake wakiwa na baba yake wakiwa wanatizama mkokoteni wenye masufuria na begi, na anaenda kukaa kwenye mkeka karibu na mama yake, huku wakina Mariamu wakiwa wanasaidia kushusha vitu na kuingiza ndani. Asalamu alaykum. Anasalimia Siwema ambaye hawaoni watoto, hata binti yake Khadija pia ambaye amemzaa na mume wake aliyemtaliki leo mapema. Alaykum salam, karibu nyumbani. Anasema mzee Makame ambaye haonekaniki kushangaa hata kukasirika. Hata msukuma mkokoteni anapokuwa anamaliza kushusha mizigo na kuondoka zake akiwa ameshalipwa. Mzee Makame anamtazama tena binti yake. Pole kwa yote, karibu nyumbani. Anasema tena mzee Makame.
Ukweli ni kama ile pole ya baba yake ilianzisha machungu moyoni mwa Siwema ambaye sasa machozi yalikuwa yanaanza kudondoka taratibu machoni mwake. Haina haja ya kulia Siwema. Kikubwa ni kumwomba Mungu akujalie upate mwingine na uishi naye kwa elimu uliyokuwa umeipata kutokana na kile kilichotokea, alisema Mzee Makame. Na wakati wakawa wanauona mwanga hafifu wa gari ukiwa unamulika kutokea upande wa barabarani sambamba na muungurumo wa chini wa gari hilo, wote wanatizama gari dogo jeusi lilokuwa limekuja na kusimama karibu na kibaraza chao. Kisha milango inafunguliwa na kina Radhia wanashuka, huku watoto wote wakiwa na vijimfuko vya mikononi, yani kuanzia Radhia mpaka Hadija. Hii ilimfanya Siwema ashangae kimoyomoyo, akijaribu kujizuia asionekane alivyokuwa anashangaa, maana hakutarajia kuliona gari lile likimleta Radhia nyumbani. Pili ni kumwona binti yake akiwa ametoka matembezi na Radhia, kitu ambacho Siwema hakutaka kukiona kikiwa kinafanyika kwa wadogo zake, kwenda kutembea na wadogo zake Radhia. Mama, anashangilia Hadija huku anamkimbilia mama yake na kwenda kujikalisha kwenye miguu yake huku anamkabidhi kile kijimfuko alichokuwa amekibeba ambacho ndani kilikuwa na chips na urojo. Ulienda wapi Khadija? Aliuliza Mzee Makame kwa sauti ya kuongea na mtoto. Tulienda kule, tumekunywa juisi, tumekula mayai. Alisema Hadija ikiwa anamaanisha kwamba ice cream. Gari limeshaondoka. Radhia alikuwa anawasalimia wazazi wake kisha akawa anaingia ndani ambako anabadili nguo zake na kurudi kibarazani, lakini anamkuta baba yake akiwa yuko sebuleni wakati wa Muksina akiwa anaenda kujiandaa kuoga. Mlikutana na barozi? Akauliza Mzee Makame ambaye amekaa kwenye kochi aliyokuwa anatizama moja kwa moja kwenye TV. Radhia anatabasamia chini akionekanika ni mwenye aibu. Ndio, nimekutana naye. Alikuwa kwenye mazoezi na Mo. Anajibu Radhia kwa sauti iliyokuwa imelemewa na aibu kichwani mwake, akiwa anajiuliza kwa nini babake ameamua kumuuliza moja kwa moja kuhusu Edgar. Anasemaje kuhusu kesho? Bado ana mpango wa kuja huku? Anauliza Mzee Makame. Hajaniambia chochote kile, nadhani hakuna kilichobadilika, alisema Radhia akiwa anamaanisha kuwa Edgar kesho ni mgeni wao. Hapo Mzee Makame anatazama kushoto na kuona kama kuna mtu mwingine. Hapa kuwa na mtu mwingine yote yule. Dadako yupo hapa, nadhani umemuona naye ameachika. Hivyo angalia msikwazane na kugombana. Jitahidi kumkwepa kila panapokuwa panatokea dalili za ugomvi, alisema Mzee Makame kwa sauti ya chini kabisa. Ni wazi alikuwa anafahamu kwamba siku zote familia yake imekuwa ikiingia katika migogoro ya mara kwa mara. Japo mwanzilishi mkuu alikuwa ni Siwema na wadogo zake, na sio Radhia ambaye ni kama yuko peke yake. Ukichukulia yeye peke yake ndiye dada mkubwa kwa mke mdogo. Dhahra ni mdogo na Muksini pia ni wa kiume ambaye hakuwa na mpango wa kuingilia ugomvi wote wa wanawake. Huku Radhia mwenyewe hakuwa na ukorofi wala hata kuanzisha ugomvi. Sawa baba, lakini mimi sio mwanzishaji wa ugomvi, alisema Radhia kabla hata hajaruhusiwa kwenda nje kujiunga na wenzake. Nje watu walikuwa wanaendelea na maongezi hapa na pale, huku wale watoto wadogo wakiwa wanasimulia kuhusu safari yao ya matembezi ya jioni, huku wengine wakiomba mwaliko wa kesho kwenda tena kwenye mazoezi ya Muksini. Walikaa pale kibarazani, hata chakula cha jioni kililiwa hapo hapo kibarazani kwa upande wa wanawake na watoto. Wakati wa Muksini na babake wakiwa kwa sebuleni na wakiwa wanaongea mawili matatu huku wakiwa wanapata chakula. Mida ya kulala Siwema alisubiri watu wote wameingia chumbani, ndipo naye akawa ameomba kuongea na wazazi wake ambao aliwajulisha rasmi kuwa ameachika pamoja na kuomba radhi kwa wazazi wake, huku akikiri kwamba mkosefu ni yeye mwenyewe. Wakati huo huo ndio wakati ambao Siwema aliwajulisha wazazi wake kwamba serikali kupitia Wizara ya Afya imemfuta kazi kutokana na kufanya matendo yasiyokuwa yanafaa katika jamii. Jamani, una mkosi gani Siwema mwanangu? Yaani umefukuzwa na kazi? Alisema Siwema kwa mshtuko mkubwa sana. Kama Mariamu, kwa unavyodhania kwamba angemwacha hata baada ya kusambaa kwa zile video kweli? Akauliza Mzee Makame. Na hapo Mama Siwema akatulia kumtazama mume wake. Kwa hiyo ulishajua kwamba angefukuzwa kazi? Aliuliza Mama Siwema kwa sauti ya mshangao hata tena mashaka kabisa. Nilikuwa nimehisi hilo lazima litokee tu, japo nitamani lisingetokea, alisema Mzee Makame ambaye alikuwa anaendelea. Serikali haiwezi kukubali tukio kama lile limetokea na wakae tu kimya, akafafanua Mzee Makame. Kimya kikatawala kwa sekunde kadhaa kabla Mzee Makame hajaendelea. Sikia Siwema, cha msingi umeshajifunza kutokana na makosa yako na una mengi ya kujifunza. Kaa hapa nyumbani. Kama unaweza kupata mchumba mwingine sawa, kama unaweza kupata kazi nyingine sawa tu, aliongea Mzee Makame ambaye hakuishia hapo. Nadhani umemwona mwenzio Radhia, licha ya kuachika lakini mpaka leo yupo na anaendelea vizuri tu. Epukeni maneno ya watu, epukeni miugomvi ya mara kwa mara, alisema Mzee Makame ambaye kiukweli ni mwingi sana wa busara. Naam, baada ya maongezi ya muda mrefu kidogo, Siwema ambaye alionekanika kuelewa alichokuwa ameambiwa na baba yake alionekana kwenda kulala chumbani kwa kina Mariam, huku Mzee Makame na mke mkubwa akiwa anatanyika na kwenda kulala kila mmoja akielekea alikostahili kulala, maana leo hii ilikuwa ni zamu ya mke mdogo kulala na Mzee Makame. Kuna wakati Mzee Makame na mke wake mdogo wakiwa wamelala, baada ya kumaliza kupeana haki na wajibu wa ndoa, ndipo Mama Radhia alipoamua kutoa wazo kwa mume wake.
Samahani mume wangu kama nitakuwa na kukwaza, ila naomba kesho Radhia aende chukwani kwa mamake mdogo arudi kesho kutwa. Aliuliza Mama Radhia kwa sauti yenye tahadhari hivi, lakini mzee Makame hakuonekana kushtuka hata kukwazika. Mwache aende hata kama kikaa siku mbili, naye akabadili mazingira kidogo, alisema mzee Makame kwa akiwa anaongezea neno, ila aondoke baada ya ugeni wa kesho kuondoka. Pia mjulishe rafiki yao huyo kwamba na safari ya huko chukwani, alisema mzee Makame. Radhia anachia tabasamu la ushindi. Sawa, nitamweleza mjulishe atakapokuwa amekuja hapa, alisema Mama Radhia, na huku kichwani mwake akijua fika kwamba Radhia anahitaji kwenda kwa hiyo Edgar na sio chukwani kwa mamake mdogo. Huyu mama bana, tari na nusu. Kijana Edgar wakati alikuwa yuko chumbani kwake anasikiliza muziki wa taratibu. Tayari alikuwa ameshatoka kwenye chumba cha ofisi yake ya nyumbani. Sasa alikuwa amepanda kitandani na kuchukua simu yake, kisha akaanza kuangalia maoni ya watu waliokuwa wametoa kwenye picha aliyokuwa ameposti kwenye akaunti yake binafsi. Ile picha ilikuwa inamuonyesha akiwa yuko na Radhia katika tamasha la taarabu. Maoni yalikuwa ni mengi sana, kila mmoja alikuwa anasifia na kuwapongeza. Hakuweza kulike wala kujibu comment zote, zaidi alichagua chache tu na kuanza kuzijibu. Japo nyingi alijibu kwa vikaragosi, yani emoji tu. Baada ya kufanya kwa muda mrefu akakumbuka juu ya yule kijana aliyekuwa amemfuata na kumshauri amwache Radhia. Akajiuliza kwa dakika kadhaa akijaribu kutafakari. Japo aliona kuna baadhi ya maneno yule jamaa yalikuwa yanamchanganya kidogo, kwa maana hayakuwa na ukweli wote ule. Mwisho Edgar kama amekumbuka mwaliko wa kesho nyumbani kwa Mwalimu Abedi Makame, yani baba wa rafiki yake Muksini ambaye ni baba mpenzi wake Radhia. Edgar anajikuta na bofya simu yake na kumpigia Radhia. Wakati huo kule Michenzani, yani nyumbani kwa Bwana Idi Kiparago, ambaye alikuwa amelala pembeni ya mke wake ambaye alikuwa amelala na nguo ya ndani tu. Idi anaonekana ni mwenye mawazo mengi sana. Ni wazi kwamba alishindwa kumshawishi yule jamaa ili amwache Radhia, kitu ambacho ndio pekee ambacho kinaweza kumfanya Radhia atamani kurudiana na yeye ni kuachana na yule mwanaume anayempa kiburi. Hapa cha msingi ni kuaminisha watu kwamba natembea naye kwa siri. Nadhani huyo jamaa akisikia tu lazima atamchukia sana na kumwacha. Anawaza Idi ambaye anapanga kutengeneza mtego mzuri kabisa ambao hata kama akifanya lake basi Edgar aamini kwamba wao ni wapenzi. Idi mjukuu wa Kiparago aliwaza hayo yote bila hata kukumbuka kwamba siku ya pili leo hajampigia simu mke wake mkubwa, yani Ashura, ambaye sasa alikuwa anapewa dudu na ujauzito wa miezi 7 ukiwa huko tumboni mwa mke wake huyo. Wakati huo katika usiku wa leo, Radhia alikuwa amejilaza kifudifudi anavuta kumbukumbu ya siku ya usiku wa jana na matukio yake, kuanzia bwawani, hoteli ambako ukiachilia kupewa hadhi ya kipekee na Edgar kwa kwenda kukaa VIPA katika usiku wake huo wa kwanza kwenye tamasha la taarabu, pia aliendelea kupewa hadhi ambayo hakuwa na uhakika kama ni ya kudumu au la, na wale wake wa viongozi na wafanyabiashara wakubwa. Pia aliwaza jinsi ilivyokuwa nyumbani toka alipokuwa amemwona Edgar anavua nguo mbele yake akiwa bado hata hajamtangazia kwamba anampenda au la, au kwa waga watongozani. Anasema Radhia ambaye hakumbuki sehemu yote kutongozwa. Zaidi anakumbuka jinsi alikuwa amejipeleka tu bafuni na kujikuta akiruhusu mwanaume amuogeshe. Wakati anaendelea kuwaza hayo yote, mara kama amesikia ujumbe unaingia kwenye simu yake na utazama haraka haraka na kukuta kuna ujumbe kutoka mama yake. Sijui hakuonekana kufurahi, pengine ni kwa sababu alizani kwamba ni ujumbe kutoka kwa Edgar. Radhia anafungua ujumbe ule kiroho shingo upande. Babako amekubali kesho ukalale huko huko. Tena amesema ukalale siku mbili. Ila nimemwambia kwamba unaenda chukwani kwa mamako mdogo. Ndivyo ulivyokuwa umesema ujumbe kutoka mamake. Radhia alijikuta akiwa anajiziba mdomo ili asipige kelele za kushangilia. Hata yeye hakuelewa kwa nini amefurahi kiasi kile. Maana kama ni kitanda kwao kipo, japo sio kikubwa kama kile cha Edgar. Labda chakula, hapana. Licha kwamba kwa Edgar kuna vyakula vizuri na vitamu, lakini hata kwao pia kesho kuna vyakula vizuri. Hapa Radhia anatoa jibu mwenyewe kwamba anachoshangilia ni kulala na Edgar mwenyewe, maana usiku wa jana ulikuwa kama vile usiku wake wa kwanza kulala na mwanaume na kuonja dudu. Natamani Edgar angenikuta bikira, aliwaza Radhia ambaye alikuwa amelala chali, na wakati huo huo akaisikia simu yake inaanza kuita, akatazama jina mpigaji, akaona mpigaji alikuwa ni Edgar. Hapo Radhia alihisi msisimuko mkali sana na mtamu, ukianzia kifuani mpaka kiunoni, kisha kwenye mapaja yake na kwenye kitumbo chake pia. Radhia anapokea simu na kuweka sikioni, anasikia sauti ya muziki wa taratibu, ni kama ule aliokuwa ameusikia jana akiwa nyumbani kwa Edgar jana usiku. Msisimuko unazidi kwa Radhia, anajikuta akiwa na upenda ule muziki, japo siku za nyuma hakuwahi kuupenda. Assalamu alaikum, anasalimia Radhia kwa sauti tulivu nyororo yenye utamu masikioni. Alaikum salam. Ilikuwa ni sauti nzito ya kiume na tulivu kutoka upande wa pili wa simu. Radhia anashusha pumzi nzito yenye msisimuko, huku akiwa anabana miguu yake, anajihisi utamu fulani hivi. Umechelewa kupiga simu, ulikuwa unafanya nini? Anauliza Radhia kwa sauti ya kujikaza kidogo hivi, japo Hakufanikiwa maana ilionekanika wazi kwamba amebanwa. Maana ilionekanika wazi kwamba amebanwa na hewa ya msisimko kifuani mwake. Nilikuwa na kazi kidogo hivi, ila pia nilikuwa nasubiri simu yako, nadhani kwamba unakumbuka waga nasema ukifika nijulishe. Alisema Edgar kwa sauti ile nzito na tulivu. Hapo Radhia anacheka tabasamu kidogo. Oh, samahani Edi, nilizania kwamba nitakusumbua ndio maana nikawa nakusubiri unipigie. Alisema Radhia kwa sauti ya kubembeleza. Wala hata usio na shaka unapoamua kunipigia kwa sababu ni haki kunipigia muda wote ule, labda nikiwa nipo kwenye kikao. Alisema Edgar kwa sauti yake nzito iliyokuwa imejaa na upendo. Sawa, nitakuwa nakupigia. Alisema Radhia kwa sauti nyororo ambayo hata kama haonekaniki machoni pako, lakini utajua tu kwamba alikuwa amelala chali na kidole kimoja kiko mdomoni. Nitafurahi sana. Nasubiri simu zako. Alisema Edgar huku wote wakiwa wanacheka kivivu. Edgar bwana, acha utani. Kwanza niambie sasa hivi unafanya nini hapo? Alisema Radhia kwa sauti ya kujidekeza. Nipo tu, nimekukumbuka sana. Nimegundua kwamba siwezi kukukosa hata kwa usiku mmoja. Kitanda nakiona kipana sana. Alisema Edgar na kumfanya Radhia ajione wa kipekee sana, kama mwanaume yule anakiona kitanda kikubwa kwa ajili yake, na maana kwamba anampenda sana. Kwa hiyo unataka kesho nije kulala kwako? Anauliza Radhia akiwa anacheka cheka. Yaani ungeweza hata leo hii, maana kesho naona mbali. Alijibu Edgar kwa sauti yenye dalili za utani hivi. Basi usijali, kesho nitaaga kwa mama kwamba naenda kwa mama mdogo, kisha nitakuja kwako. Alijibu Radhia, na hapo ikasikia kicheko cha raha kutoka kwa Edgar. Lakini wewe makini, mzee Makame asije kuniona kwamba mimi ni mhalifu. Si unajua kwamba bado hatujafanya utaratibu wote ule. Alisema Edgar kwa sauti yenye hekima na maneno yenye busara. Radhia anatoa macho ya mshangao. Unazungumzia utaratibu gani Edi? Anauliza Radhia ambaye anajihisi pengine hajamsikia vizuri Edgar. Radhia, kwani kuna bani nimeongea hapo au una ahadi na mwanaume mwingine? Akauliza Edgar ambaye ni wazi alishtushwa sana na uulizaji wa Radhia, maana ni kama alishtuka hivi. Ilo swali likamshtua sana Radhia na kumfanya sura yake ingie unyonge. Edi, kwa nini unasema hivyo? Ningewezaje kulala na wewe kama ningelikuwa na mwanaume? Alisema Radhia kwa sauti yenye masikitiko ya wazi kabisa. Na kuamini Radhia, lakini nataka kusikia kinywa chako kama una mwanaume na una malengo naye, au kama bado una mkataba na mume wako wa zamani. Anauliza Edgar kwa sauti ya upole yenye kubembeleza sana. Hapo Radhia anatulia kidogo akitafakari maneno ya Edgar. Edi, sina mwanaume yote zaidi yako wewe. Na nilishapewa talaka 3. Sina kizuizi chochote kile. Aliongea Radhia kwa sauti tulivu sana. Sasa alikuwa amenyongea kiasi kwamba alitamani kulia. Ni wazi Edgar aligundua swala hilo. Sasa mbona kama umeshtuka sana nilipokuwa nimesema kwamba tufanye utaratibu? Au bado hujapanga kuwa mke wa mtu kwa sasa? Akauliza Edgar kwa sauti nzito na tulivu, swali ambalo lilimshtua sana Radhia ambaye hakuamini kama ni kweli alichokuwa anakisikia au ni wenge. Siamini kama ni kweli, wacha niamke nijue kama ni ndoto. Alisema Radhia na kujihisi kwamba yuko ndotoni. Edgar anajikuta anacheka kidogo. Kwa nini Radhia? Au nimefanya haraka kukuambia? Akauliza Edgar kwa sauti yenye msisitizo na kuzidi kumshangaza Radhia ambaye sasa alikuwa ameanza kuhisi machozi yanataka kumtiririka machoni mwake. Jamani Edi, mbona unifanyia hivyo? Mwenzio sijawahi kuwa na bahati hiyo. Au unataka nipige kelele za furaha eti? Alisema Radhia kwa sauti ambayo iliyoambatana na dalili za kilio cha furaha. Unastahili kuwa mke wa mtu. Na imani kwamba uliachwa ili nikupate. Zaidi tutaongea kesho. Nadhani kwamba tutakuwa na muda mwingi sana kukaa pamoja. Sauti nzito ya Edgar ilipenya masikioni mwa Radhia na kwenda kutekenya moyo wake uliokuwa umezalisha furaha kubwa sana kama gridi ya umeme wa taifa. Ukweli Radhia hakuwa na wazo la kwamba ataolewa tena, hasa baada ya kuachika kwa kutokushika mimba. Asaidika anataka kumchumbia. Je, atamkubalije ili hali kwamba anajua kabisa kwamba ashike mimba? Edi baba, niliamua kuachia mwili wangu kwa kuwa nakupenda sana, lakini sidhani kama nitakufaa. Si unajua kwamba sina uwezo wa kushika mimba. Nitakuwaje mke wako? Au nawe pia utaniacha? Akauliza Radhia akishindwa kujizuia machozi ambayo alikuwa anazidi kutiririka tu. Safari hii sio kwa furaha, ila alijua wazi kabisa ya kwamba huo ndio mwanzo wa kumpoteza Edgar, mwanaume aliyemwonyesha mapenzi. Radhia mama yangu, nani kasema huwezi kuzaa? Achana mawazo hayo. Hakika utapata toka majaliwa ya Muumba wetu. Alisema Edgar kwa sauti ya kubembeleza ambayo ilikuwa inazidi kumtoa machozi Radhia kwa kuona kwamba kuna mwanaume ana upendo wa dhati juu yake, tena ni mwanaume ambaye ana uwezo wa kumpata mwanamke yeyote alimpendaye. Asante Edgar, nakupenda sana. Hakika nitakutendea yote pasao kutendewa mume. Alisema Radhia kwa sauti yenye hisia toka moyoni kabisa. Asante sana Radhia. Hivi mbona watu walivyosema kuhusu picha yetu niliyokuwa nimeweka kwenye akaunti yangu? Akauliza Edgar kwa sauti tulivu. Hapo Radhia kama ameachia kulia na kutoa macho kwa mshangao. Wewe umeposti picha yetu, mbona sijaiona?
Akauliza Radhia kwa sauti ya mshangao, maana licha ya kutokuwa mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, ila pia alikuwa anajua kwamba mwanaume akikuposti ni mmoja dalili za kwamba wewe ndiye mpenzi pekee. Patamu hapo. Ya, angalia jinsi watu walivyokuwa wamecomment, alisema Edgar kabla hawajaagana na kukata simu. Kisha Radhia akaingia kwenye akaunti yake ambayo kwanza alikuta wafuasi wake wameongezeka maradufu, wakiwepo watu mashuhuri na baadhi ya viongozi wakubwa wa nchini kwao na wa nchi nyingine nyingi tu. Radhia ambaye hakujua maana ya wafuasi wengi akatazama picha ambayo ilikuwa imeshikizwa. Ni picha ilikuwa imepostiwa na Edgar, picha ambayo ilimuonyesha yeye akiwa na Edgar kule Bwani Hoteli. Radhia anatabasamu kwa furaha sana kwa akiwa anatazama maoni ya watu wengi sana ambayo anaanza kuyasoma moja baada ya jingine, akitamani kujibu baadhi ya maoni, lakini anakumbuka kwamba maoni yale yalikuwa ni katika picha ambayo alikuwa ameposti Edgar na sio yeye. Radhia alifurahi kuona maoni yote yalikuwa ni mazuri, yakiwapongeza na kuwatakia ndoa njema, na kikubwa zaidi aliona baadhi ya watu maarufu wakiwa wametoa maoni yao katika picha yao. Na kubwa kuliko zote ni kwamba hata Radhia mwenyewe alipokuwa ametazama picha yake ambayo ilipostiwa na Edgar mara baada ya kumfungulia akaunti kwenye mtandao maarufu wa kijamii na kuona imetolewa maoni mengi sana tena na watu wa kila aina, marafiki zake wa shule, marafiki wa ukubwani ambao kwa sasa hivi hakuwa nao karibu, pia na watu maarufu ambao hakutegemea kama wanaweza kufanya hivyo. Hakika mpaka Radhia anapitwa na usingizi, hata yeye mwenyewe hakujijua ni saa ngapi. Ila alishtuka asubuhi kama alilia simu yake. Bahati haikuvunjika kwa kuilalia, aliyemwamsha ni mama yake akimtaka akajumuika na mapishi. Naam, siku ya pili, yani ni siku ya Jumamosi, ilianza vizuri sana kwa baadhi ya wanafamilia wa mzee Abedi Makame. Pilika pilika za jikoni ambazo leo hii ilihamia upande wa uani, huku mzee Makame akiwa amekaa upande wa mbele, yani kibarazani. Harufu nzuri tofauti tofauti za vyakula zilikuwa zinasikika na kutawanyika eneo lote la nyumba na jirani zao, kitu ambacho wenyeji wa mtaa huu wamezoea kuona vitu kama hivyo nyakati za sikukuu kama Idi au Maulidi na sherehe za harusi na sherehe nyinginezo. Wanawake wote kuanzia Zahara hadi mke mkubwa wa mzee Makame walikuwa wanaendelea na mapishi. Wapo walikuwa wanashughulika na biriani, wapo walikuwa wanashughulika na kuku ambao waliendelea kwa mtindo miwili tofauti, yani wa kukaangwa na wale wa mchuzi mzito ambao ungetumika kwenye biriani. Hivyo hivyo ilikuwa kwenye samaki ambao wapo ambao walikuwa wamekaangwa na walikuwa wametengenezwa kwa roast ya hatari kweli kweli. Maandazi, chapati na vitu vingine vingi vingi tu, juisi za matunda na vinywaji vingine vingi, lakini visivyo na ulevi. Kila mmoja alionekanika kuwa ni mwenye furaha, hata Mariam na Zuhura nao pia alionekanika kuwa na furaha. Japo kuna wakati mioyo yao ilikuwa inapatwa na ugumu, hasa baada ya kukumbuka kuwa mwanaume anayekuja ana kila dalili ya kuwa mpenzi wa Radhia. Ilikuwa tofauti sana kwa Siwema ambaye licha ya kujilazimisha kuongea na kucheka huku akaendelea kushughulika na mapishi, lakini bado alimwona Radhia kama ameondolea bahati zake zote na kumsababishia majanga kwa mume wake na kazini. Hivyo alikuwa amejawa na chuki kubwa sana moyoni mwake, na sio tu kumchukia Radhia peke yake, hata mamake mdogo, yani mama Radhia na babake, kwa kuruhusu ugeni ule uje nyumbani pale. Lakini alijikaza tu. Ukweli maandalizi yalikuwa ni makubwa kiasi cha kumfanya mzee Abedi ashindwe kuuliza na kusubiri tu kitakachoendelea. Maana ukiachilia kuwa mgeni ni rafiki wa kijana wake Muhsin, lakini pia ni mheshimiwa, yani mwenye wadhifa mkubwa sana, na anawakilisha nchi tajiri yenye sifa nzuri duniani. Achana na maandalizi ya upande wa vyakula na vinywaji, pia kulikuwa kuna wakati Radhia alikuwa anajadiliana na mamake, kisha akawa ameagiza mazulia ya kisasa na mito mizuri mikubwa ambayo ilitandikwa pale sebuleni. Labda nikufanulie ni kwamba wenyeji wa visiwa vya Zanzibar na desturi kama za watu wa pande za Kiarabu, ambao sio wapenzi wa kukalia masofa na viti. Wao hupenda kukaa kwenye mikeka na mazulia, na ndicho alichokuwa amefanya Radhia kwa heshima ya wageni wa siku ile, akiwepo mwanaume ambaye sasa amekuwa ni mpenzi wake, yani Edgar Frank Nyati. Wakati anaendelea huku nako, Bwana Idi alikuwa katika mpango wa kutengeneza njama ambayo itamfanya Edgar aamini kwamba Radhia bado anatembea naye. Lakini ungeshangaa kwa nini Idi alikuwa anaamua kutumia juhudi zake kumharibia Radhia mwanamke ambaye yeye mwenyewe alimwacha kwa talaka tatu, tena baada ya manyanyaso ya muda mrefu sana. Labda tuwaulize waliowahi kuachana eti kama ni kweli unaumia baada ya kumwona mpenzi wako wa zamani ananawiri na kuzidi kupendeza huku anaingia kwenye mahusiano ambayo yanaonekanika kumpa furaha na amani kuliko wewe ulikuwa umefanya. Kwa jinsi hiyo, Idi aliamua kupanga mpango wa gharama yoyote ile ili mradi afanikiwe alichokuwa anakitaka, ambacho ni kuona Radhia anaachana na Edgar kisha anarudi kwake ili amfanye kwa mchepuko wake.
Njia ya kwanza alifikiria kwenda Donge kwa mganga, huku wazo la pili ilikuwa ni kutumia watu wamdanganye Edgar kwamba Radhia ni mchumba wa mtu. Huku tatu ilikuwa ni kutuma watu wamteke na kuficha kwa siku tatu kisha kumweleza Edgar kwamba Radhia yupo kwa mwanaume mwingine. Sasa hivi ipo dukani anajaribu kuchanganua upi mpango mzuri ambao utaweza kutimiza lengo lake kwa wakati na kuleta mafanikio mazuri ambayo ni kuachanisha Edgar na Radhia. I say, wachawi sio lazima uruke na ungo usiku. Saa 6 kasoro za mchana Jang'ombe kwa Sudi nyumbani kwa mzee Makame, kila mtu alikuwa amependeza, ikiwa ni kuanzia mzee Makame mwenyewe mpaka mtoto mdogo Hadija ambaye hata mama yake yani Siwema pia alikuwa amevalia vizuri sana. Wakati mzee Makame akiwa amevalia kanzu yake ambayo alivaa siku ya Idi, pia kijana wake Muksini naye alikuwa amevalia kanzu yake nzuri sana, ni ile ambayo alikuwa amevaa siku ile ya Afra Ikulu. Wote wawili wakiwa wamevalia na barakasha zao, tofauti na mtoto wa kiume wa kaka yao wakina Mariam ambaye alikuwa amevalia suruali na shati la vishikizo ambalo pia alitumia siku ile ya Idi. Kwa upande wa wanawake nilipendeza zaidi. Wakati kina Mariamu na Zula alikuwa amevalia magauni yao waliokuwa wamevaa ile siku ya Idi, huku Mama Radhia na Mama Mariam wakiwa wamevalia magauni yao mapya yale waliokuwa wamevaa siku ile ya Idi walipokuwa wameenda mtoko na mume wao. Siwema alikuwa amevaa gauni lake zuri sana kama ilivyokuwa kwa Zahara ambaye pia alikuwa amevalia gauni lake alilokuwa amevaa siku ile kwenye afra ya Ikulu, huku mtoto wa kaka yao yani yule wa kike akiwa amevalia gauni lake alilokuwa amevaa siku ya Idi. Ndivyo pia ilivyokuwa kwa Hadija mtoto wa Siwema ambaye hakuwa na habari kuwa wazazi wake walikuwa wameshaachana na mama yake ameshaachishwa kazi. Radhia naye alikuwa amependeza kwa gauni lake alilokuwa amevaa juzi mchana, na pia alikuwa limempendeza mno, sambamba na hijabu nzuri kichwani mwake kama ilivyokuwa kwa wanawake wote mle ndani. Naam, wakati na familia wote wakiwa wanasubiri kuliona gari dogo jeusi aina ya BMW ambalo wameshaliona mara kadhaa likiwa linakuja kuwaleta pale nyumbani kwao. Mara wakaliona gari moja jeusi aina ya Toyota V8 lilikuwa linaibuka kutoka kwenye kona ya kutokea barabara kuu ya Kiembe Samaki. Wa kwanza kulitambua ni Muksina ambaye alikuwa amesimama pembeni ya kiti alichokuwa amekaa baba yake pale kibarazani. Huyo anakuja, alisema Muksina ambaye alitambua gari ambalo liwaleta siku waliokuwa wametoka kwenye ile afra ya Ikulu, na hapo wote wakaliona gari jingine kama lile lilikuwa linaibuka kutoka kwenye kona lilipokuwa limetokea gari la mbele. Haya, nendeni ndani jamani, wameshafika eh? Alisisitiza mama Siwema, na wale watoto wa kike wote wakawa wameingia ndani, yani kuanzia Siwema, Radhia, Mariam, Zuhura, Zahara na yule mtoto wa kaka yake kasoro Hadija peke yake ndiye ambaye alikuwa amebakia na bibi yake, yani mamake na Mariam alikuwa karibu na mama Radhia waliokuwepo pale kupokea wageni pamoja na mume wao akiwa na Muksini na yule mtoto wa kiume wa kakao mkubwa. Mzee Makame na wake zake na Muksini ambaye ndiye kama mwenyeji wa rafiki yake waliona magari mawili yalikuwa yanafanana yakija na kusimama mbele ya kibaraza cha nyumba yao, kisha milango ya gari ya mbele ikawa imefunguliwa kwa haraka sana, wakatoka watu wawili waliovalia suti nyeusi, viatu vyeusi na miwani meusi, ambao walisimama na kutazama upande wa mbele yakini kule walikokuwa wameelekeza magari. Ilikuwa hivyo hivyo kwa gari la pili ambapo pia milango ilifunguliwa na mtu mmoja kama ametoka siti ya mbele akiwa amevalia suti nyeusi na mwingine akiwa ametoka kwenye siti ya nyuma upande wa kushoto akiwa amevaa kama mwenzake. Hawa walikuwa wameenda kusimama nyuma ya gari na kutazama walikokuwa wametoka. Baada ya hapo kwenye gari la mbele wakashuka watu watatu, mmoja wa kike mwenye makadirio ya umri wa kati ya miaka 34 hivi aliyevalia gauni refu zuri na hijabu aliyeshuka kutoka kwenye siti ya mbele, huku vijana wawili wakiwa wanashuka kutoka kwenye siti ya nyuma walikuwa wamevalia kanzu nyeupe zenye hariri ya rangi ya dhahabu. Hivyo hivyo kwenye gari la nyuma ambako Muksina anamuona Edgar akiwa anashuka kutoka kwenye gari siti ya nyuma ya abiria akiwa amevalia kanzu ya kijivu yenye hariri za rangi ya dhahabu pamoja na watu wengine wawili, nao walikuwa wamevalia suti nyeusi. Muksini anamuona Edgar akiwa anasogelea kibarazani akifuatiwa na yule mwanaume aliyekuwa ameshuka kutoka kwenye gari la mbele ambaye pia alikuwa ni mtu mzima mwenye umri wa miaka kama 37 hivi au na 8. Akifuatiwa na wengine walikuwa wamebakia ambao pia walikuwa wamevalia kanzu nao pia wakiwa na umri mkubwa kuliko Edgar. Alitangulia mbele, wote wakiwa wanasogea kibarazani, huku madereva wakishuka kutoka kwenye magari na kwenda kufungua milango ya nyuma kabisa ambako huwekwa mizigo na kuanza kushusha mifuko mikubwa mizuri ya kipekee ambayo mara nyingi hupatikana kwenye maduka makubwa tu ya nguo. Ni kama mzee Makame alikuwa ameshikwa na butwaa. Kwanza idadi ya wageni ilikuwa tofauti na alivyokuwa ameambiwa. Mara jumla ya madereva na wale waliokuwa wamevalia suti walikuwa ni watu 11 na si watano kama alivyokuwa ameambiwa.
Asalamu alaykum Mwalimu Makame, alisalimia kijana aliyekuwa ametangulia akiwa amevalia kanzu rangi ya tofauti na wenzake, ambaye alimpa mkono mzee Makame. Asalamu alaykum, karibu sana, alitikia mzee Makame huku akiwa amepeana mkono na Edgar. Wote wanasalimiana mpaka wakina mama Radhia pia walisalimiana nao pia wakawa wameitikia. Baba, huyu ndiye Edgar, yule rafiki yangu niliyekuambia, alisema Muksini mara alipokuwa amemaliza kusalimiana. Ilimshangaza kidogo Mwalimu Makame, maana hakutaka kuamini kwamba huyu kijana ni balozi kama alivyokuwa amewahi kuambiwa. Karibu sana bwana Edgar. Hawa ni wake zangu. Huyu ni mke mkubwa na huyu ni mke mdogo ambaye ni mama Radhia, alitambulisha Mwalimu Makame, ambaye pasipo kutarajia akajikuta kama amemtaja Radhia kama utambulisho wa mke mdogo baada ya Muksini ambaye ndiye rafiki wa kijana huyu mwenye mamlaka makubwa. Nimefurahi kuwafahamu mama zangu, alisema Edgar kwa sauti ya uchangamfu sana. Karibu sana, karibuni sana. Walikaribisha wakina mama, wakati huo mama Radhia akiwa anamtizama kwa ukaguzi kijana huyu ambaye kiukweli amerejesha furaha binti yake mkubwa. Asante sana akina mama, alisema Edgar. Wakati huo madereva walikuwa wameshamalizia kushusha mifuko yao kutoka kwenye gari. Haya, karibu ndani bwana Edgar, alisema mzee Makame huku akiwa anaongoza ndani akina Edgar na wenzake wanne, wakifuatiwa na akina mama Radhia ambao pia walikuwa wamepokea ile mifuko kutoka kwa madereva wale wale wawili. Wanaingia sebuleni ambako palikuwa pameandaliwa vizuri kabisa, zulia zuri lilotandikwa na kuwekwa pilo nzuri sana za kuegemea, na wakawa wamekaa kwa kujitenga. Yaani wanawake wako upande wao na wanaume walikuwa wamekaa upande wao. Kwa Edgar akiwa na hamu ya kumuona Radhia wake ambaye leo hii alisema kwamba tunakulala kwake. Aisee, kazi sana. Mzee Makame, kwanza naomba ni kutambulisha kwa tuliokuja nao, alisema Edgar wakati huo wanamuona Radhia akiwa anaanza kuweka glasi moja baada ya nyingine kwa watu waliokuwa pale sebuleni. Ni sawa tu bwana Edgar, lakini naomba kwanza wanafamilia waje wote hapa ili wasikie utambulisho nawe pia watambulishe. Sio siku nyingine nakutana njiani afu na kuanza kupishana kama mjuani, alisema mzee Makame, kisha kama mtazama mke wake mkubwa ambaye kabla hajainuka kwenda kuwaita kina Mariam, tayari Muksin alikuwa ameshainuka na kwenda kuwaita dada zake. Akianza chumbani kwa Radhia ambako alikuwepo Radhia, Zahara na yule mtoto mwingine wa kike. Kisha kaenda chumbani kwa kina Mariam ambako alikuwepo Siwema, Mariam na Zura, akimwacha Radhia na akina Zahara wakiwa wanasubiri wakina Mariam waje kuja kuungana nao. Akiwa amesimama na watoto, Radhia alikuwa ni aliyekuwa amejawa na aibu na wasiwasi. Alikuwa anawaza namna ambavyo atamkabili Edgar, kijana ambaye sio mume wake, lakini tayari walishapeana dudu, na kupeana kwenyewe kulikuwa ni zaidi ya kawaida, maana walishalambana hadi nyeti zao na kupeana kwa mitindo mbalimbali kiasi kwamba kila alipokuwa anakumbuka anajikuta kana tabasamu kwa aibu mwenyewe tu. Lakini Radhia anapata ujasiri baada ya kuungana na wenzake, yaani wakina Mariam, ambao kila mmoja anawaza lake sasa kuhusu ugeni wa watu walikuwa wamekuja pale nyumbani kwao. Yaani ukiachilia kuhisi kwamba mgeni mlengwa ambaye alikuwa inasemekana ni rafiki wa Muksin tayari yupo kwenye mahusiano na Radhia, na kwamba usiku wa juzi kuamkia Radhia alilala kwa kijana huyo, kitu ambacho kilikuwa kinaumiza roho zao sana. Pia mabinti watatu wa mzee Makame walikuwa wanawaza mawazo mchanganyiko ambayo kwa namna moja ama nyingine hayakuwatakia mema Edgar na Radhia kuhusu penzi lao. Wote wanaibuka sebuleni na kwenda kukaa walipokuwa wamekaa wanawake, ambapo hata Monica naye alikuwa amekaa huko. Asalamu alaykum, wanasalimia binti wa bwana Makame. Wa alaykum salam, wanaitikia wageni kwa pamoja. Na kwa bahati mbaya sana Radhia anajikuta akiwa ameshamtazama Edgar na macho yao yanakutana. Wote wanatazama chini huku wakiwa wanajitabasamia tu wenyewe. Radhia anashikwa na aibu ya hali ya juu sana kwa kina Mariam na dada yao Siwema, wakipepesa macho kutazama wageni na kukosa kuona kilichotokea. Bana. Ni kama mama Radhia alikuwa amegundua jambo na mtazama Radhia na kumuonesha ishara ya kwamba msogelee, naye anafanya hivyo. Mamake anasogeza mdomo sikioni kwa Radhia na kumnongoneza. Ngoja kwanza msikilizaji, shikilia hapo hapo. Tulia hapo hapo kwanza. Katika sehemu ya 9 tusije tukamaliza uhondo wa kuenjoy sehemu inayofuata. Tusubiri utambulisho unaokuja kutokea hapa ni kitu gani. Lakini kweli kuja kujitambulisha, kuja kufahamiana tu na wazazi wake ndio aje na ugeni mkubwa kiasi hicho jamani. Au ndio kuja kutangaza ndoa moja kwa moja katika utambulisho huo? Tutajua katika sehemu ya 9 msikilizaji ya simulizi yetu inayosema kwamba asali siku zote hutaki kutia kidole, ila inalambwa kwa ulimi anaambiwa. Anasema Edgar Somi msikilizaji, na wala sihusiki nayo mambo ya kulamba kwa ulimi. Ila ni kwamba nachojua ni kwamba asali haitiwi kidole. Edgar Mbogo ndo mtunzi wa simulizi yetu tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Asali Haitiwi Kidole. Ndani ya sehemu ya 9 tutakuwa na mambo mengi sana ya kusikiliza na kujifunza pia kutoka katika simulizi yetu. Timu Idi Kiparago mpo?
Dondosha comment hapo chini, mtupe mpango upi ni mzuri kati ya mipango alikuwa amepanga Bwana Idi Kiparago kama mashabiki wake wa ukweli. Ili tujue nyinyi mnampa ushauri atumie njia gani, kwa mganga au amteke Radhia? Au njia gani ile nyingine? Tutajua katika sehemu ya 9. Ameamua kuchagua ipi na nyinyi mmemshauri ipi. Sawa, tukutane humo. Bye bye.